Naam, wiki hii nzima kulikuwa kuna mkutano baina ya Israel na Hamas ndani ya nchi ya Misri. Katika mkutano huo palikuwa pana kujadili vitu 20 ambavyo rais wa Marekani Bwana Donald Trump alikuwa amevitoa kwa ajili ya vikifanyika basi amani ya kudumu Gaza itakuwepo. Katika vitu hivyo ambavyo Bwana Donald Trump ameweza kuvitoa, alikuwa anavizungumza Bwana Netanyahu. Vikubwa zaidi, kwanza wanataka Hamas isiwe na jeshi, Gaza isitawaliwe kijeshi tena. Hamas wale lazima watoe silaha zao wawakabidhi Israel. Umeona eh? Cha kwanza wataruhusu utawala wa kiraia pale Gaza bila shida yoyote. Wataruhusu utawala wa kiraia pale Gaza bila shida yoyote. Cha msingi Hamas hawapaswi kuwa na jeshi. Mazungumzo yalikuwa ni mazuri. Cha pili, walitaka mateka wao waweze kurudishwa, mateka wa Kiisrael waweze kurejeshwa, haijalishi wako hai au wamekufa, ila lazima waweze kurejeshwa. Kingine, Hamas endapo watakataa au endapo watakubaliana na mavipengele hivi vya Trump, Netanyahu ameahidi amani ya pale itakuwepo ni ya kudumu. Lakini kama watakataa, basi amani, kitu ambacho Israel itakifanya ni kuwashambulia katika njia ya aina yoyote, aidha kwa nguvu au hata kama ni ugumu kiasi gani, lazima Israel ishambulie, lazima Israel itimize malengo yake. Malengo ya Israel ni yapi? Malengo ya Israel tangu anaanza kuwa pale mwaka 1948 ni kuchukua ardhi yote ya Palestina. Hayo ndio malengo yake. Sasa pakitokea jeshi au watu kama Hamas wanaopata sapoti, wanaoweka uzito Israeli, kwake huyo ni adui. Kwa hivyo kitendo cha kuona wananchi wa Gaza wanarejea wiki hii pale Gaza kwa wingi, kwa furaha, inatoa ishara kwamba wamekubaliana na vigezo hivi. Kwa hivyo kuanzia sasa Hamas itakuwa tena haina silaha. Bado inaendelea, of course hawajaanza nao directly, watoe waache nini, waache silaha nini, ila naona wameanza kukubali. Ndio maana Trump alisema mazungumzo ya Hamas na Israel ni mazuri. Kwa hiyo kuna namna wameanza kukubaliana na ajenda za Trump. Kwa sababu of course na binafsi niwapongeze Hamas kwa sababu hakuna option kwa zama hizi, kwa sasa hivi no option. Ilikuwa ni lazima waachie ili hawa watu waweze kuchukua lile eneo, na sio kwamba kwa furaha. Wewe Muislamu hupaswi kuwa na shaka. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anawakusanya pale kwa ajili ya maangamizi. Allah anawakusanya pale kwa ajili ya maangamizi. Muda ushaisha huu. Mashehe, tunaelekea kiyama, muda ushaisha saizi. Wale wataangamizwa lini? Allah anawakusanya pale wajae kwa ajili ya maangamizi. Wale wanatumika kumwandalia makazi Masihi Dajjal. Dajjal anakuja kuangamizwa na Masihi mwana wa Maryam alayhi salam. Wale hawatuachwa, Mayahudi wale. Mtume anasema Dajjal ataongozana na Mayahudi 70,000. Baada ya Dajjal kuuliwa, nyinyi Waislamu mtawapiga Mayahudi. Mtawapiga Mayahudi mpaka akijificha kwenye jiwe Myahudi, jiwe litamshinda kumstiri, limtaje bwana yeye Muislamu, Myahudi yuko hapa, njoo muue. Sasa nafikiri huo muda ni lini? Huo muda ndio sasa maandalizi yake yanaendelea, kwamba lazima waje pale wote. Na kama mnavyojua Israeli ni taifa ambalo ni kama ni mtoto wa Magharibi na Marekani. Kwa hivyo wale wa Magharibi na Marekani wanaandaa makazi yao pale, wanajua baada ya vita kuu ya tatu ya dunia, huko wanapokaa Magharibi na Marekani patakuwa hakuna tena kilichobaki.
zaidi ya magofu kama vile Gaza. Mfano yaliyotokea Gaza ndio yatakayokuwa huko kwao. Kwa wanaandaa pale kama ndio plani B yao waende pale. Kwa binafsi uamuzi wa Hamas ni upongeze kwa sababu utapelekea kuokoa maisha ya Waislamu, na of course Israel imekubali. Cha msingi tu Hamas isimiliki silaha, lakini inaruhusiwa kuweza kuwasimamia raia na maisha ya kiraia, utawala, mambo ya mfumo wa kiraia. Kwa maana hiyo kwamba Gaza itakuwa sasa chini ya Israel kiusalama, kiulinzi, lakini raia pale wataishi maisha yao, watafuata, wataongozana wao kwa wao, lakini kwa utaratibu ambao utakuwa sio wa kijeshi. Ndicho ambacho Israel inakitaka kwa sasa. Kwa hivyo kiupande mwingine niwapongeze Hamas kwenye hili. Tumefanya kitu kikubwa sana kwa ajili ya kuokoa uhai wa watoto ambao walikuwa wakiendelea kuangamia. Maisha pale yalikuwa hayaeleweki. Na huu ndio muda sasa ndugu zetu ambao walikuwa wakichangisha michango, si mabilioni na nini, kwa kuwapelekea ndugu zetu waweze kupata kuamka, sababu wameondolewa majumba yao, kila kitu. Wanaanza moja ndugu zetu wale. Lakini hicho kitu kitakuwa sio kitu kidogo, sio kitu kikubwa kwa hawa jamaa. Sema kwa kuwa sio watu wao hawawezi kuwasaidia, lakini sisi ambao tuko nje tunaweza kuwasaidia. Ila Israel ana uwezo ndio kuwapa, sijajua mipango yao ya mbele ikoje, aidha watawapa watawajengea majumba upya au vipi, lakini tutarajie mengine mapya zaidi katika wiki hii inayokuja inshallah. Tuone nini ambacho kitakuwa kinafuata baada ya kikao chao cha Misri. Japo tumeanza kuona baadhi ya vitu vikianza kutekelezeka, ikiwemo vita kusitishwa na raia kuanza kurejea pale Gaza tena. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anajua zaidi, tutaendelea kujuzana kile ambacho kinaendelea, tutakuwa tukiendelea kufuatilia. Lakini hawa jamaa wanakusanywa pale kwa lengo la kuja kuangamizwa. Maangamizi yao yashawadia. Si Waislamu tunamsubiria tu al-Imamu al-Mahdi aweze kudhihiri, tukaungane naye, na tukiungana naye itakuwa ndo harakati ya kwenda kukomboa eneo letu inaanzia hapa. Kwa sasa hivi hakuna anayeweza kuinua mkono wake kulinda lile eneo, kwa sababu ni wakati ambao lazima Allah wakusanye wale Wayahudi pale wajae. Kwa lazima kila vita watashinda, ila atakapokuja Imamu al-Mahdi hakuna vita Waislamu tutashindwa. Kila tutakapoenda tutakuwa ni wa kushinda, kila tutakapoenda tutakuwa ni wa kushinda. Allah Tabaraka wa Taala ndiye mjuzi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.